Karibu tujifunze somo linalohusu dhambi, mafundisho juu ya dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutenda maovu, ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kutenda maovu, ni kutenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lakini dhambi ni kutokuamini, kama tunavyoweza kusoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari 18. Sura ya 3 mstari wa 18, Injili ya Yohana Mtakatifu panasomeka hivi. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kutokuamini jina la mwana pekee wa Mungu, hiyo ni dhambi, ni kutokuamini. Wao wasomaji wa Biblia, hapa inapaswa uamini, uamini, uamini kwamba Yesu yupo, uamini kwamba Yesu ni Mungu, uamini kwamba Yesu kuja kuhukumu ulimwengu. Usipoamini, hiyo ni dhambi. Kutokana na kifungu hicho cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Lakini dhambi ni kutokuwa na Mungu. Dhambi ni kutokuwa na Mungu. Usipokuwa na Mungu, hiyo ni dhambi. Aha, tusome Rumi 1:18. Rumi 1:18, mahali hapa panasomeka hivi. Rumi 1:18 panasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote na wanadamu wote wapingao kweli kwa uovu. Kuna wanadamu ambao wanapinga kweli kwa uovu. Kwa hiyo hiyo ni dhambi, dhambi ya kutokuwa na Mungu, unapopinga ukweli kwa kutumia uovu. Lakini unaposoma Yakobo 2:10, Yakobo 2:10 panasomeka hivi: maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Unapokuwa umeshika sheria zote, umeshika sheria ya Sabato, umeshika sheria ya usizini, umeshika sheria ya nini, lakini unapokosea kwenye sheria moja, kuto kumpenda jirani yako, kuto kupenda dhehebu lingine, kuto kupenda si wapi, hiyo tayari umekosa juu ya amri zote. Kwa hiyo dhambi ni kutokuwa na Mungu. Hiyo nayo ni kutokuwa na Mungu. Unapokosea sheria moja, maana yake Mungu huna ndani yako. Lakini unaposoma Zaburi ya kwanza kabisa, Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 huko. Anasema, kwa hiyo wasio haki hawatasimama, wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya hao wasio haki itapotea. Kwa hiyo dhambi ni kutokuwa na Mungu. Usipokuwa na Mungu njia yako itapotea. Usipokuwa na Mungu njia yako inapotea. Lakini dhambi ni uovu au kukosa maagizo ya Mungu. Dhambi ni uovu au kukosea maagizo ya Mungu. Lakini amri 10 za Mungu zinaagiza upendo kwa Mungu na majirani. Hivyo dhambi ni kuto kumpenda Mungu na wanadamu. Dhambi ni kuto kumpenda Mungu na wanadamu. Unaposoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 13. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 34 na 35. 13 mstari wa 34 hadi 35 anasema hivi: Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa kumbe amri ile ya upendo inaagizwa ndiyo kwamba tuwapende jirani zetu. Kwa unapokuwa unashindwa kumpenda jirani yako, tayari wewe una dhambi. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Kwa dhambi ni kuasi, ni kukataa mapenzi ya Mungu, ni kukataa mamlaka na hekima za Mungu. Unaposoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3:17, kitabu cha Mwanzo 3:17, kitabu cha Mwanzo 3:17 panasomeka namna hii: Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa dhambi ni kukosa hekima ya Mungu, ni kupoteza hekima na mamlaka ya Mungu, kama Adamu jinsi ambavyo alipoteza baada ya kusikiliza sauti ya mke wake, baada ya kumsikiliza Mungu. Lakini Warumi tena 1:25 panasomeka hivi. Warumi 1:25 panasomeka namna hii: kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Umeona? Kwa hiyo dhambi ni kutokukosa hekima ya Mungu. Dhambi ni kukataa mamlaka ya Mungu. Yaani hautaki kuongozwa na Mungu, hautaki kumwabudu Mungu, unataka kuabudu sanamu. Hiyo ni dhambi. Lakini unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 4 panasomeka hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa anayefanya dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi, unafanya mapinduzi. Kwa hiyo dhambi ni kukataa hekima za Mungu, dhambi ni kukataa mamlaka ya Mungu, dhambi ni kukataa mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini dhambi ni kuharibu uhusiano uliopo kati ya Mungu na wanadamu. Dhambi ni kuharibu uhusiano uliopo kati ya Mungu na wanadamu. Hiyo ni dhambi. Dhambi ni kuharibu uhusiano wa Mungu na wanadamu. Ni kuharibu uhusiano uliokuwepo kati ya Mungu na wanadamu. Hiyo ni dhambi. Tukutane sehemu nyingine tuangalie asili ya dhambi. Endelea kufuatia channel hii. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pale ili uwe mtu wa kupata matukio kila tunaporusha katika YouTube hii ya Mchungaji Esau Kibona. Barikiwe sana.